Ni baada ya msomi na wakili Profesa Hassan kuripotiwa hapatikani aliko Oktoba tarehe 29. Na sasa chama cha mawakili nchini na viongozi wa dini ya Kiislamu wamekashifu vitendo vya utekaji nyara ambavyo wanasema vimekuwa vikitendeka.
But this is not the beginning of these crimes that has been going on for the more than the last 7 or 8 years. In excess of 300 people have disappeared. And I can tell you these 300 are the ones that are documented. The documented ones are the ones where they disappeared from Nairobi or Mombasa or these areas.
Kulingana nao, mawakili hawa wanaelekea mahakamani ili kushinikiza mahakama kumwamuru Rais Uhuru Kenyatta kuwaachisha kazi waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai.
Na mimi nasema sisi kama mawakili, kama hatutaona hayo mabadiliko ndani ya siku 30, itabidi tuende kotini tushtaki rais pamoja na mwanasheria mkuu, mahakama yaamrishe kwamba hao viongozi wa juu, Matiang'i na ndugu zake katika idara ya usalama, hawana hulka ya kutosha, hawana nidhamu ya kutosha kuongoza idara muhimu kama idara ya usalama.
Aidha, viongozi hawa wa dini ya Kiislamu wamesema watakuwa wanaandaa maandamano kila siku ya Ijumaa ili kushinikiza serikali kueleza jinsi ambavyo Wakenya hususan wale wa dini ya Kiislamu huwa wanatoweka na mwishowe kutopatikana.
We are preparing for demonstrations on every Friday until this thing stops throughout the country and other activities that will jointly agree together and will move forward together. The time has come that Kenyans must stand up for their own security. As was mentioned earlier, the loss of one Kenyan life is too much. The loss of 400 or so Kenyan lives, which cannot be accounted for up to date, is actually a disaster, is a massacre that we cannot remain silent about. Brothers and sisters, I thank you all for turning up. I thank you for the stand that you have been taken. We are happy and we thank God for the release of our brother Hassan Nandwa.
Profesa Nandwa alipatikana eneo la Mwingi saa 7 za usiku wa kuamkia Jumatatu, familia yake ikithibitisha yuko salama, isijulikane ni nani aliyehusika. Kutoweka kwa Profesa Hassan Nandwa inaaminika kulichochewa baada ya kumwakilisha mshukiwa wa ugaidi Elgiva Bwire ambaye kufikia sasa hajapatikana. Zablon Macharia, Undugu TV.